Anko, nipo ground huko natafuta malokesheni ya kushuti video za kuonekana.
Uko wapi? Video?
Eh, kwani we hujui kana nyimbo yangu single hiti ya kuimba huko unavyorekodi video hujui?
Una wimbo gani wewe Bwakila?
Eh, we nawe au mimi sija kuchana kwani wewe?
Hujanichana nini, wimbo gani?
Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa. Je, wataka kumjua jina?
Bwakila, uko wapi?
Anko, nipo ground huko natafuta malokesheni ya kushuti video za kuonekana.
Video?
Eh, kwani we hujui kana nyimbo yangu single hiti ya kuimba huko unavyorekodi video hujui?
Una wimbo gani wewe Bwakila?
Eh, we nawe au mimi sija kuchana kwani wewe?
Hujanichana nini, wimbo gani?
Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa. Je, wa anko, nipo ground huko natafuta malokesheni ya kushuti video za kuonekana.
Bwakila, uko wapi? Video?
Eh, kwani we hujui kana nyimbo yangu single hiti ya kuimba huko unavyorekodi video hujui?
Una wimbo gani wewe Bwakila?
Eh, we nawe au mimi sija kuchana kwani wewe?
Hujanichana nini, wimbo gani?
Mimi leo niko da, aliyenipenda nishamuoa. Je, wataka kumjua jina? Naitwa Cinderella.
Wimbo si wa Ali Kiba huo.
Alikiba we, wimbo nimpigia Mogela simu yake, amenambia bonyeza nyota, wimbo nakuwa wa kwako.
Ah. Kwa hiyo
Nimebonyeza nyota, wimbo wa kwangu.
Halo.
Vipi Bwakila?
Shwari anko.
Niambie.
Furu.
Baba yuko wapi?
Amepeleka masharishari mwida.
Ah. Hivi Bwakila wewe una umri gani?
Nene.
Eh.
Miaka 8 sijui 6 au tufanye miaka 7 anko eti.
Eh. Unasoma?
Eh.
Mbona leo hujaenda shule?
Ah, walimu wamesema mpaka Februari ya Disemba.
Ah?
Wamesema Disemba kwenye Februari huko Agosti.
Unaonekana alafu shuleni una akili anko eh?
Ah, sana.
Unapendaga kipindi gani ukiwa darasani?
Mapumziko.
Bwakila.
Eh, anko.
Ah, leo nina furaha mjomba, nina furaha.
Furaha. Furaha furaha vipi wewe? He. Watu na furaha zetu.
Tunajua kama timu yetu imechukua ubingwa tunaringa.
We, usianze kujipendekeza anko. We timu yako Simba, umeona Yanga wamechukua ligi unataka kubadilika. We Yanga toka lini?
Wewe ndio unajileta. Tangu mwanzo ulisema wewe uko Simba. Umeona Yanga imeshinda, sasa leo unajileta Yanga. Sasa nasema hivi, sisi Yambwa tuache kama tulivyo Yambwa, wewe baki huko Simbwa.
Anko hilo domo kitu gani? Hebu rudia ulichoongea hapo. Shimbwa na nini?
Simba na Yanga bwana.
Ah ah. Umesema Shimbwa na Yambwa bwana, utakuchanganya. Timu mpya hizo.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Fifi cho nilonga. Fifi fifi.
Hey, hey. Babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea nyumbani hapa kaliki unavyoongea ongea. Mmechukua kombe utaki situongea.
Hivi we mi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Kana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuua Azam.
93.7 EFM Dar es Salaam.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Fifi cho nilonga. Fifi fifi.
Babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea nyumbani hapa kaliki mno unavyoongea ongea. Mmechukua kombe utaki situongea.
Hivi we mi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Kana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuwa zamu.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Bwakila.
Rabeka anko.
Naam, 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 mashallah.
Mashallah, alhamdulillah, Mungu atunusuru na somo zetu.
Sasa
Rabeka, eti Rabeka Ni msauli fana mwanko.
Hebu nisikilize. Sio nimeondoka ndio uache kuswali swala ya alfajiri.
Niache kuswali?
Nimekukumbusha uwe una swali.
Yaani anko ungekuwa unajua ninavyoitaka pepo. Wewe una swali lakini uko ulipo. Sona nini za kumbe mwenzangu unalala mimi naamka amka tu asubuhi asubuhi.
Hata mimi sina swali kila siku.
Jana umeswali?
Jana nimeswali.
Juzi?
Nimeswali.
Kesho?
Nimeswali.
Anko uongo huo.
Uongo gani sasa?
Umeswali kesho vipi na kesho bado? Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi jana nyuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Jamani. Umekuja mjini?
Lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, ndio umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize. Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Nauona. Niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Mkude. Mkude.
Wapiga simu usiku bwana, shalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu. Usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba. Umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Hebu nisikilize basi. Wewe chumba chako kiko kwa nje. Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kuli zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, Mkude, Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli?
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako,
Mizimu ya koleo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu, sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya, fungua mlango kaa kwenye korido.
Alafu
Wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Bwakila, kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Mjomba,
Naam mjomba, asalamu alaikum.
we chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea.
Ndiyo, vipi kwani?
Ah, ushaharibu saumu yangu, utakuja kufunga wewe sasa.
Kwa nini?
Simi redio yako hiyo unaoachaga inaongea ongea, badala ya kuzima unaacha inaongea.
Ndio nini sasa?
Ah, uliweka CD ya upande wa redio?
CD
Ah, basi mtu wako huyo kwenye ma CD amenichanganya mimi, piga piga sana ovyo.
ndio inahusiana na nini sasa?
Si nimesikia sana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mimi nimekula.
Nini wewe?
Nimekula.
Bwakila?
Anko, nipo Street Road ati barabarani.
Uko wapi? Umeshakula?
Ah, mimi mbona muda mwingi shakula.
Mimi je?
We si ulisema nikuweke sahani mbili?
Ziko wapi?
Zipo hapo kwenye meza.
Mbona sizioni?
Kwenye meza kwenda kwenye korido ukumbini hapo. Kuingia chumbani karibia na meza.
Sawa, lakini hapa mbona naona sahani tupu, sioni chakula?
Ya. Kwani wewe ulisema unataka nini, bora nichanganye?
Bwakila, nimekupigia. Nimekwambia leo narudi na anti yako. Niekee sahani mbili.
Zipo hapo sahani mbili, moja ya udongo, moja ya bati, nimeziweka kwenye meza.
Sasa mbona hazina chakula?
Wewe ulikuwa unataka chakula, unataka sahani.
Bwakila,
Huyo, eti huyo. Naam.
uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismail, sio unalipoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uzaga ndio umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji mpaka shule jana.
ndo nini sasa?
Ndio nini? Acha ni feli mwakangu.
Niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu.
Maagizo.
Ya.
Maagizo gaki kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upana wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Kwa tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Bwakila.
Mtoto wa mkude Simba.
Pumbavu. Kumbe unajua afu unajitoa akili. Wewe nilikuomba namba ya nani?
Ya. Si unaomba namba ya Makonda au?
Alafu wewe ukanitumia namba ya nani?
Nimekutumia namba yake ya Makonda.
Acha ujinga wako. Mbona nimempigia anasema yeye hahusiki na masuala ya ukuu wa mkoa.
He? Kumbe Ulikuwa unataka namba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa? Eti baba.
Sasa afu Bwakila bwana. Wewe kwani umenipa namba ya nani?
Ah, tuache bwana, utakuja kunipiga bure.
Umenipa namba ya nani?
Makonda dada zinazoenda Mwenge shule. Anko, ndio nisikilize.
Yeri yeri. Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado, wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko, mimi Bwakila.
Eh. Eh.
Unisikilize mziki wangu ninavyoimba.
Eh. Aha. Eh.
We anko, kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Eh. Aha. Eh. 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 Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza, unisikilize vesi ya pili.
Sikia mwili umechoka choka, hata sijui kwa nini.
Sasa we umechoka afu umelala, amka ukajimwagie maji,
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa we Lugalo jeshini pale mapajua,
Eh. Aha, napajua.
wewe ukifika pale unataka kuchangamka wewe, fika pale, ingia jeshini, usingie sana mchenje huko, tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu.
Ah.
Funguliwa akaunti.
Ya, ni kweli.
Hii mbona huku nifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi mara huku mara huku. Lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye? Wewe unajisahau vipi?
Usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week? Mbali bwana, kesho mimi nifungulie.
Okay, basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani wewe unapendelea akaunti gani mjomba?
Mimi nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta. Baba,
Wada. Hivyo shamfinya mtoto hivyo anaanza kujishaua.
eti mtoto huku,
Eti nini? Nini wewe?
mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Mshindo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto kwa kila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Nisielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha, lakini haja paa sasa, sijui imekuwaje, naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we. Kila.
Anko,
Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona, utasikia pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo. Katika mchezo tausi mganga nani?
Ka,
Kalumanzila, lala salama, mama mzazi, zizi la ng'ombe, mbele ya nyumba, bali na wewe, wembe wa kucha, chakula kitamu, Mungu mkubwa, wala samaki, kingi majuto, tonyo la maji, jitu la kale, lenye midevu, kumbwa zahabu, kumbwa zemi.
la, ma, zi, me, ba, we, ja, mo, wa, i, to, i, le, fo, bo. Kumbe unakumbuka.
Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amani hospitali.
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamond.
We, nitakupiga makofi.
Gogo Filomide.
Bwakila.
Anko, niko barabarani huku, kuna gari limeanguka.
Uko wapi? Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninapokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji linkabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa.
Bwakila.
Anko.
Hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule? Ah, kati ya pesa na akili. Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili? Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Mkude.
Sema nakusikia.
Uko wapi?
Nipo home hapa karibia na kidispensary hichi.
Sasa uko unafanya nini?
Ah, si jamaa yule my friend, rafiki yangu kwenye mabest kaniachia dispensary mara moja.
Sasa amekuachia wewe, unafanyaje sasa?
Kaniachia nilinde, wakija wagonjwa nimwelekeze nimhudumie mimi.
Sasa utamtibu mgonjwa gani na akili zako hizo?
Yo. Mpaka muda huu nimeshatibu wagonjwa watatu.
Wagonjwa watatu?
Ah.
Haya, mgonjwa wa kwanza umemtibu kitu gani?
Alikuwa anaumwa kichwa, nimempa Edex.
Na mgonjwa wa pili?
Mgonjwa wa pili naye alikuwa na malaria nafikiri.
Ukampa dawa gani?
Mseto nimempa mara moja naye anywa.
Uko vizuri. Na watatu?
Ah, mgonjwa wa tatu mkorofi sana.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake, kaja humu. Mara kavua nguo kabaki unyama kabisa. Kapanda juu ya meza.
Anataka ongee na Kiba. Sasa nikimwita hapa jifanya wewe Kiba, sawa?
Ondoa shaka, ondoa shaka.
Haya. Abdu Bakari. Abdu. Njoo hapa utoku na Kiba kwanza mara moja na kupa salamu. Wakiwa kuatikea.
Ah, hebu jiamini sasa nini?
Kiba.
Yo, Mchizagelo from Tanzania, King Kiba hapa.
Aise bwana mdogo unanifurahisha sana yani, kama ngoma yako mpya hii aje hii.
Ndio.
Kuna sehemu pale umeiba Kikongo si Kikongo, Kifaransa si Kifaransa, yani umenifurahisha. Hebu nipe kidogo bwana.
Mungu wangu, mpe baba kwanza simu.
Bwakila.
Anko.
Ah, leo nina furaha mjomba, nina furaha.
Furaha? Furaha furaha vipi wewe? He, watu na furaha zetu.
Tunajua kama timu yetu imechukua ubingwa tunaringa.
We, usianze kujipendekeza anko. We timu yako Simba, umeona Yanga wamechukua ligi unataka kubadilika. We Yanga toka lini?
Wewe ndio unajileta. Tangu mwanzo ulisema wewe uko Simba. Umeona Yanga imeshinda, sasa leo unajileta Yanga. Sasa nasema hivi, sisi Yambwa tuache kama tulivyo Yambwa, wewe baki huko Simbwa.
Anko hilo domo kitu gani? Hebu rudia ulichoongea hapo. Shimbwa na nini?
Simba na Yanga bwana.
Ah ah. Umesema Shimbwa na Yambwa bwana, utakuchanganya. Timu mpya hizo. Halo.
Vipi Bwakila?
Shwari anko.
Niambie.
Furu.
Baba yuko wapi?
Amepeleka masharishari mwida.
Ah. Hivi Bwakila una umri gani?
Nene. Miaka 8 sijui 6 au tufanye.